Infotainment. Sasa mchongo unamhusu mchizi kutoka Nigeria. Hapa tunamzungumzia director ambaye amefanya mangoma makali sana. Huyu ni director wa video. Hapa namzungumzia TG Omori.
Yep.
Moja kati ya mchizi ambaye of course ukizungumzia game ya kudirect video, so kwa pale Nigeria tu, lakini pia tunazungumzia Afrika nzima. Ni moja kati ya mchizi ambaye ashafanya kazi na wasanii wengi na zimeenda far kinoma noma. Kibongo bongo ashafanya kazi na msanii kama Diamond Platnumz, umeona bana, kupitia ngoma yake ya Fine, kama unakumbuka EP yake ile ya 4 First of All, tuliona ngoma ya Fine, TG Omori aliweza kutisha, lakini pia msanii kama Harmonize kupitia ngoma yake Outside, albamu yake pia ile ambayo aliweza kuirelease, tuliweza kuona pia aliweza kufanya kazi na TG Omori, umeona?
Yeah.
Kwa mambo yakaa kizazi kabisa.
Lakini pia ameshawahi kufanya video ya Totori ambayo ni ya Wizkid na Olamide.
Olamide.
Ehe, alafu ashafanya ngoma ya Peace Be Unto You ya mwanetu Asake.
Nigeria ndo amekichafua sana.
Alafu akaja akaichapa ile track fulani ambayo iliumiza kinoma ya Tekno na I mean ni Tekno na huyu mwamba anaitwa nani? Ile track inaitwa Buga.
Ah, okay, Tekno mnyama mkali.
Ehe.
Hao ni kutokea nchini Nigeria, si ndio?
Mnyama Tekno. Nigeria, yes.
Yeah. Of course ilifanya poa sana. Buga unajua ilitembea duniani eh? Ni Kiss Daniel.
Yes. Kiss Daniel, yep.
Kiss Daniel aliweza kufanya ngoma inaitwa Buga, ilisambaa kinoma noma, akaja akaandaa show Tanzania, akawa kama anazingua hivi usiku wa Buga na nini.
Inaitwa Buga. Akachapa.
Wakasema kuna mambo fulani akawa anaenda tofauti, lakini pia alikuja kuichapa show, tuliona the way ambavyo iliweza kwenda fresh kinoma noma. Sasa harakati ambayo inamhusu bana mchizi wetu TG Omori, tunajua jamaa alikuwa anasumbuliwa matatizo ya figo, umeona bana eh?
Yep.
Na it's like kama aliweza kuhakikisha kwamba anatafuta namna gani ambavyo anaweza akachangiwa hii figo, kwa sababu it's like kama figo zake zilikuwa zimefeli.
Sure.
Sasa moja kati ya mtu ambaye aliweza kujitokeza na kumpatia figo ni kaka yake ambaye amezaliwa naye, umeona bana eh? Kwa hiyo it's like kama jamaa alikuja akamchangia jamaa figo na mambo yakaweza kwenda fresh kama hivyo. Kupitia mtandao wake wa Twitter, sasa hivi unaitwa X sasa, aliweza kutweet pale na kuandika kwamba "Yesterday my only brother give me one of his kidney so I could live again." Umeona bana eh? Aliweza kuandika ujumbe kupitia mtandao wake wa X na watu wakaweza kuona ambavyo love ya bro wake imeweza kuhusika kwenye hii harakati ambayo ilikuwa inamuhusu TG Omori, ndio?
Yep.
Kwa hiyo it's like kama mambo yakaweza kwenda hivyo, akawa anasubiri kuhakikisha kwamba anaekewa hiyo figo na nini, lakini pia tunaona it's like kama mambo yakawa kama yajaenda poa hivi kimtindo.
Yes.
Umeona bana. Kwa hiyo kuna habari nimeiona pia ilikuwa inasema Nigerian director wa video na muziki, kumbe jina lake anaitwa Thanks God Omori, aliyejulikana ni TAG, tunamfahamu kama TG Omori, amefunguka pia kuhusiana na tukio la kibinafsi na mabadiliko makubwa maishani mwake.
Okay.
Ni this week of course. Amesema kwamba hiyo issue ya kuwekea figo na nini, na aliweza kupost kama nilivyokuambia kuhusiana na hiyo harakati. Lakini sasa hiyo issue tunaambiwa kwamba ile figo ambayo brother yake aliweza kumchangia kumbe imekuja it's like kama kufeli hivi. Yaani kuna namna fulani ambavyo haijafaa kutumika kwa ajili ya kumwekea mchizi. Kwa hiyo it's like kile kitu ambacho tulikuwa tumekiona alichoandika kupitia mtandao wake wa X, it's like kama akijaenda poa sana. Ile figo aliyopandikiziwa mchizi imefeli tena. Umeona? Just imagine. Yaani your bro anakutolea figo, ulikuwa na matatizo moja mbili tatu, alafu it's like kama ile figo inakuja na feli tena. Umeona mzee wangu?
Design kama operation imezingua, si ndio?
Itakuwa imezingua namna fulani hivi.
Lakini kuna namna fulani unaweza ukaona, sijui naiwekaje hii. Mwamba anaumwa still, lakini anapata power ya kujulisha umma kupitia Twitter kwamba bana, kimejiri hichi na hichi na hichi.
Ya kujulisha umma
Kwa sababu hapa recent pia kupitia mtandao wake wa X ambayo ni Twitter zamani, amesema went into this theater 3 times, wasn't just destined to die today.
kitu ambacho kinaendelea ni hichi.
Design kama anasema ameingia theater mara tatu, yani siku hii ya leo. Lakini design kama Mungu hajaplani afe leo, unajua?
Haja plani ya afya.
Kwa hiyo tunaona ni namna gani ambavyo ana love kwa shabiki zake, anawaweka wazi kwenye kila process ambayo anaipitia, lakini pia inawezekana ni njia ya yeye kuheal labda.
Yeah, of course ni kitu kizuri. Yaweze, yeah, sure. Inawezekana pia wasanii kama hao mara nyingi huwa wanakuwa na wale watu ambao wanawasaidia kucontrol mitandao ya kijamii ambao wanaitumia. I don't know kuhusiana na TG Omori, labda ana control peke yake, lakini kwa ile hali ambayo iko nayo, inawezekana it's like kuna vitu ambavyo anatamani mashabiki zake waendelee kupata.
Yes. Endelee kuvipata.
Hali yake inaendelea vipi? Umeona bana, lakini pia the way ambavyo mchizi anaendelea ku survive kutokana na kile kitu ambacho kinaweza kufanyika. Lakini ni love kubwa sana. Ni shout out sana kwa brother yake ambaye ameweza kumtolea figo, lakini I'm sure that pamoja na kwamba tunaambiwa figo imefeli, ila I'm sure that maombi mengi sana ya watu ambao wanamfahamu TG Omori yataendelea kuwa juu yake kuhakikisha kwamba tuna pray kwake ili aweze kurudi, kwa sababu ukiona zile video ambazo tumeziona za wasanii wetu wa Tanzania, lakini pia wasanii kutokea Nigeria na nchi tofauti tofauti wanaendelea kuenjoy kile kitu ambacho jamaa anakuwa anakifanya kwenye career yake, ni kitu kizuri kinoma noma.
Yeah. Yeah. Yes, for sure.
Umeona bana.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo Kikubwa hapo ni kuendelea kupray kwa ajili ya TG Omori kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa, na watu talented kama hawa huwa watakiwagi kuondoka kabisa yani.
That's sure.
Tunatamanigi sana Sagodi aendelee kuwaacha, tuendelee kuishi nao kwa sababu na tunajua wanatengeneza vitu vizuri ambavyo vinaendelea kutuburudisha, si ndio? Kila kitu.
Believe that.